Kasuga.
Sasa ndugu yangu influencer, ndo mkaona na mposti kabisa kwamba dili imekataliwa.
Ofa imekataliwa. Unajua bwana, ndugu yangu Kasuga, Bongo ndo nchi pekee watu wanajua kujitoa tu ufahamu. Wakati Clement Mzize anaanza kujitafuta kwenye kikosi cha Yanga, walitoka watu wakasema, yani hao hao watu ambao walitoka wakasema kwamba hatoshi kwenye kikosi cha Yanga, Yanga wanapaswa kutafuta mchezaji mwingine na sio aina ya Clement Mzize. Leo hii wanatamani wao wangekuwa uongozi wa Yanga wamuuze Clement Mzize. Sasa unamuuza vipi Clement Mzize kama CAF Champions League atacheza na Yanga, AFCON na Chani anacheza na Taifa Stars, anafunga magoli mpaka anashindaniwa kwenye magoli bora ya hatua ya makundi? Yaani huyu Clement, otherwise labda kama Manchester tumekataa ofa yao, Liverpool, Man City, ningesema tuna sababu ya watu kutunanga. Lakini hawa watu wengine ambao timu nyingine zikisema wachezaji hawauzwi. Juzi tu tumeona JK Tanzania hapa amemposti mchezaji wao Nangu, amesema hauzwi. Lakini hakuna mchambuzi hata mmoja ambaye ameongea. Lakini sisi Yanga leo tunaonekana tuna roho mbaya. Wakati wachambuzi hao ambao wanatunanga sasa hizi ndo wakati ambapo Manula alikuwa akiachwa airport, Manula akitrainer Simba under 20 walikuwa wako kimya, lakini ya Mzize inataka hata kuwatoa ni shai.
Bana, nchi imechangamka, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwa namna moja ama nyingine kutokana na hili sakata. Na kwa Mtanzania au mdau wa soka ambaye anatazama muda huu, weekend hii pia kuna mfululizo wa mwendelezo kuhusiana na uhamisho wa mchezaji Clement Mzize ambaye kuna ofa kadhaa zimekuwa zikitajwa kwamba klabu ya Young Africans wamekuwa au kuna timu ambazo zimejitokeza zikiwa zinamtaka Clement Mzize. Awali ilikuwa inatajwa ya Al Masry na hii ndio ofa pekee ambayo Young Africans walitambua pekee, lakini weekend hii pia zikaibuka za Esperance de Tunis, zikaibuka tena inatajwa dola milioni 1 huko.
Of course. Ndio.
Ukisikia hizi hela lazima uchanganyikiwe kwamba ni pesa nyingi sana ambayo inatajwa. Wakanda, kabla ya kuungana na wakili Omari Kilwanda ambaye huyu ni mwanasheria wa klabu ya Fountain Gate, lakini pia vile vile Omari yeye ni wakala wa wachezaji na Omari mmoja ni wale watu ambao walifaulu mitihani ile ya mawakala. Kwa hiyo tutapata nafasi tuweze kupiga naye story hapa, tuweze kutupa picha kubwa zaidi. Kwanza na wakati namna ambavyo situation ilivyo, Young Africans wao wanazitaja ofa chache, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna ofa nyingi ambazo nyingine zinatajwa kuhusiana na Clement Mzize kuhitajika, na namna ambavyo jambo linakwenda limeshafika kwenye level ya ubinadamu. Siku chache hapa imezungumzwa makuzi, imetajwa Yanga namna ambavyo Almanusra wamwache kijana.
Yeah.
Yanga na wenyewe pia wanataja namna ambavyo wameweza kumpa platform mchezaji. Kumekuwa kuna mambo mengi sana, lakini hili ni jambo ambalo kikawaida haya mambo ya huruma ya jamii hayakutakiwa kutangulizwa. Ni jambo la kiutaratibu kwa sababu kuna kanuni zake na sheria zake when it comes kwenye hili jambo, mchezaji anataka kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Wewe kwa sababu ni mdau, mchambuzi, tunajua una vyanzo vingi. Mpaka sasa hizi situation ilivyo, jambo likoje kwa mtu ambaye haelewi?
Yes, hii situation kwa muda huu ni jambo ambalo liko very controversial hasa kwa pande zote mbili, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kuizungumza zaidi kwenye engo ya kibiashara. Kwenye biashara mnaga huruma. Wafanyabiashara wote waliofanikiwa ni wale ambao wamekuwa ruthless kwenye maamuzi yao. Hichi kinachofanyika sasa hivi ni Young Africans wao kubaki kwenye misimamo yao kwa sababu ifuatayo. Wakala wa mchezaji ama naweza kumuita meneja wa mchezaji, yeye kuna ofa ambazo anazipokea individually yeye kama msimamizi wa mchezaji. Halafu klabu pia kuna namna na wao, kwa sababu ndio wanaomiliki mchezaji, nao kuna ofa ambazo klabu inazipokea. Kinacholeta mtafaruku hapa katikati ni kwamba klabu yenyewe ipo radhi kusikiliza zile ofa ambazo zimetumwa moja kwa moja kwao bila kupita kwa mtu mwingine yoyote yule, kwamba Young Africans wanasikiliza ofa ambazo zimeingia kwenye email yao, nikimaanisha offer letter juu ya mchezaji Clement Mzize. Ofa nyingine yoyote ambayo inatoka either ni kwa msimamizi wa mchezaji kwenda kwa club, Young Africans wao wametoa elekezo moja tu: ukimtaka mchezaji Clement Mzize, hata kama unapita kwa wakala, kwanza fanya consultation na club. Club ikiridhia kukuruhusu wewe kufanya mazungumzo na mchezaji, ndio ambao utaenda kufanya mazungumzo na mchezaji, lakini sisi hatutopokea ofa kutoka kwa mtu mwingine yoyote zaidi ya chanzo asili cha ofa hiyo ambayo tunamaanisha hapa ni klabu inayomhitaji mchezaji Clement Mzize. Kwa hiyo huo ni engo ya kwanza ambayo inaleta mtafaruku. Engo ya pili ambayo inaleta shida ni kwamba Young Africans wao kuna thamani wanahitaji kwa mchezaji. Lakini sasa kwa upande wa msimamizi wa mchezaji nao kuna upande wa maslahi ambao anayahitaji mchezaji wake apate.
Kwa bahati mbaya sana hivi vitu viwili havikutani katikati, kwa sababu Yanga wao kuna ofa ambazo wameshazipokea, wako willing kuzisikiliza, ambazo zina maslahi makubwa kwa upande wao, lakini zitakapokuja kwenye maslahi ya mchezaji, mchezaji apate maslahi makubwa. Lakini kwa upande wa meneja, yeye ana ofa ambazo hazina maslahi kwa club, lakini zina maslahi kwa mchezaji wake. Kwa hiyo hapo ndio mtafaruku wa pili unapokuja kuingia, na hapo ndipo unapokuja kumsikia msimamizi akisimama kidete na kusema Young Africans wana roho mbaya. Kwa sababu kama utakumbuka kwenye ile statement amesema kwamba Fiston aliondoka kwa dola 500,000. Kwa nini wasimruhusu mchezaji aondoke kwa dola 600,000, ambao baadaye ilikuja kufanyia valuation ikafika mpaka dola 700,000 kwenye klabu ya Al Masry? Lakini Young Africans wao wanakwambia sisi kuna sehemu ambayo pia tunataka tupate the maximum profit kwa huyu mchezaji.
Sasa kwa sababu Mayele aliondoka kwa hiyo.
Yes, kwa sababu Mayele aliondoka kwa hiyo basi na Mzize aondoke pia kwa hiyo hiyo. Sasa Yanga wao wanataka kupata maximum profit kwenye hii bidhaa ambayo sasa hivi ni adimu sokoni. Kupata leo mchezaji kama Clement Mzize sokoni si jambo dogo, si jambo jepesi, kwa sababu tunaiongelea kwanza Young Africans, alafu tunamwongelea mshambuliaji mwenye miaka 21 ambaye ndani ya kikosi cha Yanga amemaliza msimu na goli 14. Hii ni bidhaa adimu sana. Unapata mshambuliaji anayefunga goli 14 kwenye standard ya Young Africans. It's a very big thing. Kwa hiyo Yanga wanaijua thamani ya Mzize. Lakini tukija kwenye engo nyingine, Ibra, ni biashara kichaa sana itakayofanyika dakika hii, muda ambao Clement Mzize kwenye michuano ya CHAN anazidi ku make statement. Yaani thamani ya Mzize wakati CHAN inaanza, thamani ya Mzize dakika hii inayoongea na wewe na thamani ya Mzize muda ambao CHAN itaisha itakuwa ni tofauti. Kwa sababu thamani inazidi kupanda. Mzize anavyozidi kuperform ndivyo ambavyo anazidi kufanya thamani yake inakuwa kubwa. Kwa hiyo inawezekana Young Africans wanasubiri the right time, kwamba tayari michuano imeisha, sasa ndio tusubiri suitors wengi waje kuleta ofa zao hapa. Kwa hiyo
Kuna of course umezungumza hivyo kwa maana kwamba ofa zimekuwa ni nyingi. Inawezekana kwa sasa namna ambavyo hili jambo linakwenda ni kwamba hatuna imani kwamba Mzize hiki anachokifanya atakifanya tena, kwa maana ya kwamba ya thamani yake kuongezeka, ndio maana tunataka tukimbilie hii saizi. Na hapa mimi nimesimama kwenye eneo la watu ambao tunasema kijana aende akachukue hiyo hela. Haya mambo hayatokei sana kwenye eneo la kibiashara kama ambavyo umegusa kwa mchezaji na labda kwa clubs bado ina mkataba naye, kwa sababu bado ya miaka miwili Young Africans mpaka 27.
Miwili, yeah. Mpaka 27.
Ni kwamba hiki kinachotokea saizi kwa Mzize ni kitu ambacho hatuna uhakika nacho, ndio maana tunasema aifate hii ya saizi, au muda wa Mzize kuondoka Tanzania ni umefika. Yaani tuachane kwamba na ofa inabidi aifate, lakini kwenye standard ya kiuchezaji hastahili tena kucheza kwenye hili daraja, tunataka aende au tunataka aifate hii hela kwa sababu haiji mara nyingi,
I think watu wengi tumebaki kwenye hiyo bahati nasibu. Ndio maana hata mi kwenye comments nyingi ambazo nimekutana nazo baada ya kupost kuhusiana na issue ya Mzize ni kwamba kuna mtu aliniambia hii ni bahati haiji mara mbili. Watu wengi wameshindwa kuamini katika talent ya Clement Mzize.
kwamba kama anaweza
Yes, yani watu wengi wanashindwa kumwamini kwamba Mzize anaweza akabaki kwenye standard hii kwa muda mrefu. Yawezekana watatumia references za wachezaji wengi wa bara la Afrika kwamba the moment wanakuwa kwenye prime ndio the moment ambao wao wanataka kupata fedha nyingi. Lakini kwangu mimi binafsi nikiangalia graph ya Clement tangu alipoanza kucheza mpira mpaka leo hii, ile graph ya Clement inapanda day after day. Kwa hiyo nawaelewa Young Africans kubaki na huyu mchezaji, lakini ukija kwenye engo ya watu ambao wanatamani Mzize aondoke kwa sababu ya hizi ofa ambazo ziko hivi sasa zikienda kumnufaisha binafsi, pia unaweza ukaelewa kwamba labda Mzize anaweza asicheze tena kwenye kiwango hichi labda the next season, lakini tubaki kwenye uhalisia wa huyu mchezaji, tubaki kumwangalia huyu mchezaji namna ambavyo amekuwa akicheza. Kwangu mimi naamini leo naongea haya, lakini the moment CHAN itaisha, Mzize atakuwa na offers nyingine kubwa kuliko hata hizi ambazo tunazizungumza hapa.
nyingine. Yes, na wakati ukiwa nazungumza hivyo, tuungane na wakili Omari Kilwanda ili aweze kutupa experience pale ambapo inakuja swala la mchezaji ambaye anakuwa yupo kwenye contract na club na zikawa zinakuja labda offer za timu ambazo zinataka kumsajili kwa sababu yeye ni wakala pia na ni mwanasheria wa klabu ya Fountain Gate, ni mtu wa mpira, anajua vitu vingi sana kuhusiana na football. Kaka Omari, habari ya muda huu?
Hali ya mjuu salama, labda hapo studio.
Bana, sisi hapa tupo vizuri kabisa. Najua upo kwenye majukumu mengine, lakini tunaomba experience yako kwenye eneo la kutoa elimu kuhusiana na masuala haya ya uhamisho wa wachezaji, hasa pale ambapo inakuja anataka kusajiliwa kutoka timu moja kwenda nyingine akiwa na mkataba. Labda Omari, swali langu labda nilianzia kwenye eneo ambalo linaonekana kidogo kuwa na utata. Muda ambao mchezaji anakuwa na mkataba na mchezaji kama hivi ambavyo Clement Mzize na mkataba wa miaka 2 na klabu ya Young Africans, Linapokuja swala la uhamisho wa mchezaji, ni nani ambaye anaweza akawa na mamlaka ya mwisho ya kukubali ofa inayokuja, kwa maana mchezaji abaki au mchezaji aondoke?
Naam. Naam. Sahihi. Asante sana kwa swali ndugu zuri kabisa ndugu mtangazaji. Inapotokea mazingira kama hayo, mwenye maamuzi ya mwisho ni club. Kwa maana klabu ndio anamiliki huyu mchezaji.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kama kuna swala la kuweza kutoka kwenye klabu moja kwenda klabu nyingine, lazima hii klabu iridhie, baadaye ndiyo ikubaliane kwa mujibu wa mkataba. Kipindi ambacho tunafanya transfer mchezaji, kuna mambo mawili ambazo ya msingi yapita watu ambao wasikilizaji waelewe kwamba kuna maslahi binafsi ya mchezaji na maslahi ya klabu.
Naam.
Maslahi binafsi ya mchezaji ni yule mshahara wake huko anakoenda, wamemwahidi nini pamoja na signing fee yake, sawa.
Yes.
Lakini mchezaji ambaye yupo chini ya mkataba ni mali halali ya klabu. Kwa hiyo lazima kuwepo na mauzo au makubaliano maalum ya huyu mchezaji anavyotoka kwa vitu viwili, ima anaweza akamuuza au unaweza akamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo ina maana tukija kwenye mfano ambao umeutoa wa Clement Mzize, kwa kuwa tu ana mkataba na mkataba ni halali, basi Yanga hawawezi kutafsirika wabaya kwa namna yoyote, kwa sababu ni mali yao. Huwezi kumlazimisha mtu kuuza nguo yake au kuuza mali yake. Sawa?
Yes, no, kweli.
Lazima kurudi kwenye mkataba, na kwa uzoefu kama ulivyosema, mimi niko kwenye mpira na najua hizi taratibu za sheria hizi za mikataba ya kwenye mpira.
Yeah.
Kipindi unasaini mkataba kati ya mchezaji na klabu, kama unapata wawakilishi wazuri wa sheria, kuna kitu kinaitwa buying clause, kwa maana hiyo selling out clause.
Na club.
Ile wanasema kuna kipengele kinawekwa ambacho kinajadili, je, endapo huyu mchezaji atauzwa kwenda kwenye klabu fulani au ndani ya nchi au nje ya nchi, je, hapa masharti yakoje? Ndio utakuja kuambiwa labda ukitaka kuuza mtu huyu atauzwa kwa thamani ya bilioni 1 au bilioni 2. Kwa hiyo ina maana sasa kama mtu anamhitaji kipindi hiki cha mkataba, basi klabu inatakiwa ilipwe kile ambacho kipo Kwa hiyo sasa kama kipo kwenye mkataba, kama unataka kipungue na labda huyu mchezaji labda anataka kwenda kuuzwa kama ilivyo Clement Mzize, labda ile hela ambayo au fedha iliyoandikwa kwenye mkataba inaonekana klabu inayokuja kumchukua haiwezi kulipa na mchezaji anahitaji kuondoka kule, busara inahitaji huyu wakala wake akaonane na klabu awaombe ima wamsamehe au wapunguze, ili waingie makubaliano mapya kuhusiana na hiyo sharti la fedha hii ya kumuuza mchezaji kutoka kwenye klabu nyingine.
Kwenye mkataba.
Lakini hilo ombi haliwezi kuwa sheria. Kama klabu haijataka basi subiri mpaka mkataba uishe, ataenda kama free agent, inakuwa hivyo.
Na Omari, wewe kwa sababu ni mtu mwenye experience, unajua sheria na ni miongoni mwa mawakala ambao wamepitishwa kabisa kwa hiki ambacho kinatokea hivi sasa, kwa sababu tunachoona hapa ni hii management ya Mzize nayo inatoka inaona kama kijana wao hatendewi haki, ingawa hapo umezungumza vizuri kwamba inawezekana management au wakala anaweza kwenda kuongea na klabu kwa ofa ambazo wanakuwa wanazipokea.
Naam.
Labda kwa kutupa elimu, inawezekana kuna makosa ambayo huwa yanafanyika kama sio kwa wasimamizi au kwa mawakala wao kwanza kuanza kuzipokea dili na kuzikubali kabla ya kuishirikisha au kushirikisha club, kwa sababu hapa Young Africans ofa ambazo nyingine zinatajwa, Young Africans wanasema wao hawazijui. Inawezekana management pia zimekuwa ni changamoto, ndio maana tunaona tuko hapa.
Yaani kimsingi bila kupepesa macho, kama Mzize ako na mkataba halali na Yanga na management ya Mzize inaanza kuzungumza na vilabu vingine au maajenti wake, na katika mazingira ya kuikosea heshima Yanga, kwa maana kusema labda hao wana roho mbaya au la, watakuwa wanakosea. Huo ndio ukweli. Iko hivi, tunatengeneza mkataba, maana yake ni sheria ya pande mbili, kwa sababu wasiofahamu ni kwamba mkataba ni sheria ambayo inawahusu wale waliokuwepo ndani ya ule mkataba. Mkisha saini baada ya kusoma masharti, maana yake inawabana, hamtakii kwenda kinyume na kile mlichokubaliana. Kama kuna jambo limetokea ambalo halikuelezwa ndani ya mkataba, basi ule upande husika wenye shida ya hilo jambo waende kwa mwenza wao kwa minajili ya kuomba lazima tubadilishe kipengele fulani. Lakini swala la kusema, mfano kama wanavyosema, labda mtu anajua management, huyu mtu ana mkataba na klabu ya Yanga, unaenda kuongea na watu wengine, mnakubaliana bei, baadaye mnakuja kuishinikiza Yanga ikubali mnachokitaka nyinyi. Hii si sawa.
na kukiuka taratibu za mkataba. Na kuna watu wengine wanaweza kusema labda Yanga ana roho mbaya kama wanavyosema wengine, sijui wanamuonea mtoto asende kukua. Hapana, sheria haina huruma bro. Sheria bwana, ukishaweka inatakiwa ifuatwe. Na sheria sio maswala, tunasema kanuni hazijawekwa kwa ajili ya urembo, zimewekwa ili zifuatwe, watu wasikiuke wajibu wao. Kama kuna sehemu walijichanganya, labda walisaini mkataba kwa njaa, wakakubali vitu ambavyo sasa wanaviona havina maslahi kwao, wao wakubali, waende mezani, waombe. Wakishindwa wasubiri mkataba uishe. Na ili nataka niweke very clear kwa wasikilizaji wetu kwamba tuchukulie leo hii Mzize angekuwa hafanyi vizuri Yanga, sawa, na bado ana mkataba miaka miwili kama unavyosema.
Yes. Yes.
Alafu Yanga angekuwa anasema Mzize hatukulipi mshahara kwa sababu haufanyi vizuri, watu wangewaelewaje Yanga? Sio, unaelewa? Kwa hiyo maana kwa sababu yuko ndani ya mkataba, pia vilabu vinachukua riski, watu wengi hawaangalii.
Yes.
Hivi vilabu vinalipa hela nyingi ya wachezaji, wanalipa mishahara, gharama za kuwahudumia, gharama za kuwatibu, maanake watu wanatoa nini? Wanatoa fedha zao mfukoni, kama vile kamari inakuwa.
Wanatoa pesa.
Mchezaji akipiki kama Mzize, unamshukuru Mungu, kwa maana huyu mtu akija anamhitaji, na mimi nitapata hapo kipato cha kuweza kufidia yale maumivu ambayo mimi niliyafanya. Sawa sawa?
Okay.
Hiyo ndio maana ya klabu, nao wanafanya biashara. Kwa hiyo si swala kusema hii itakuwa wao wanaonea huruma, hamna.
Yes.
Kwenye mpira kuna tofauti kubwa kati ya Clement Mzize na Blandi, kwa sababu Mzize ni bidhaa, watu wanashindwa kuelewa.
Mzize.
Ndio ni Mtanzania sawa, lakini ni bidhaa ambayo inauzika, au sio?
Na ni bidhaa ambayo imehudumiwa.
Na inauzika, yes, ambao watu wameihudumia kuipa hiyo thamani mpaka leo mnakuja kuongea tunamhitaji huyu, maana yake watu wameweka fedha zao hapo. Kwa hiyo ukitaka kumtoa, wala msitumie labda mitandao kukashifu watu, kukashifu vilabu.
Yes.
Kama management, mimi naamini wanajitambua vizuri, waende kwa wenzao wazungumze, wakishindwa wasubiri, na si jambo jipya. Tumeona wachezaji kama kina Mbappe, PSG, Real Madrid ilienda ikaweka fedha, wakasema hatuhitaji, bora atutumikie, amalize mkataba wake aondoke. Sina hivyo ilivyokuwa, au sio?
Yes.
Mpaka rais wa nchi aliingilia kusema abaki PSG, lakini mchezaji akasema nataka kuondoka. Sio tunaona vizuri. Lakini sasa wenzetu wanaheshimu mikataba, hawakusema huyu Mbappe anaonewa kwa sababu gani, anatakiwa kwenda kukuza kipaji chake Real Madrid. Swali la msingi, ana mkataba na PSG?
Nimeji.
Jibu ndio. Kama ana mkataba, sharti likoje? Au sio bwana? Mimi mwenye mali ndio muamuzi wa mwisho, sitaki kumuuza, niache nibaki naye, akiondoka mimi ndo nitapoteza, anaenda kama free agent, hamna shida.
Yes. Yes.
Ndivyo anaenda zake Mbappe, au sio?
Mbappe. Yes, na wakili Omari umegusa hapo kwenye hizo kesi.
Naam.
PSG walisema Mbappe huyu ni wa kwetu kiasi hiki, na tukaona akamaliza mpaka mkataba. Nakumbuka pia leo kutokea kesi ya Diego Costa na Chelsea.
Ndio.
Costa anataka kwenda China, Chelsea wakasema uondoki na akabaki.
Yeah. Yes.
Labda kwa hapa nchini sasa hivi tuna ila Mzize. Yupo timu ya taifa, lakini inaonekana tayari management na klabu inayomiliki kama tayari kuna utata.
Naam. Ndio.
Hatujafika kwenye level labda ambayo ilitokea ya Faisal au kwenye level ambayo ilitokea ya Prince Dube. Labda kwa kumaliza na wewe, kwa experience yako, matatizo ambayo tumekuwa tunapitia na mengine haya, unadhani nini kinapaswa kubadilika ili tuachane na kesi kama zile ambazo zilitokea za Fei, kama ambavyo ilitokea kesi ya Prince Dube?
Ndio. Cha kubadilika kikubwa, watu warudi kwenye msingi. Kubadilika, watu waheshimu mikataba iliyowekwa, full stop, hamna story nyingine. Yaani labda niwaambie wasikilizaji wetu wafahamu kwamba kwenye mpira tunafananisha sawa na vita. Sawa mpaka hapo?
Yeah.
Kwa maana wanasema sports is like war. Kwa maana gani? Kwa maana mpira ni sawasawa na michezo ni sawasawa na vita. Kwa maana gani? Kuna kitu kinaitwa rules, kanuni. Kwenye vita ukikosea kanuni, tunaenda kumshambulia adui, ukirudi nyuma, sisi wenzako tunakuona wewe msaliti, tunakutandika. Ndio kanuni ilivyo. Kwenye mpira vivyo hivyo, kwenye mpira kanuni ni hii, ifuatwe, watu waache mazoea. Sawa sawa, washirikishe wanasheria, washirikishe wataalamu.
Yes.
Mara nyingi sana kitu ambacho nakiona hawa maajenti ambao ni mawakala, mara nyingi unakuta sio wanasheria, au sio? Sasa utajikuta wao wanafikiria zaidi ile fedha ya mauzo, kwa sababu kipindi mchezaji anauzwa wao ndio wanapata mapato, au sio bwana? Kwa hiyo wao wanashinikiza zaidi mchezaji auzwe bila kuangalia watu walichokiwekeza, na muda ambao wanapata klabu na nafasi inapatikana ya kumsajili, hawashirikishi wataalamu wa kisheria ili kuweza kuweka hiyo mikataba Vizuri, na hicho kipengele cha sharti la kuuza waweze kulijadili vizuri, na mfano umeutoa huo, lakini sisi mfano mingi hapa Tanzania, mimi nina wachezaji wa kutosha ambao ndani ya mkataba wao wamewekewa sharti kubwa la kutaka kumuuza kwenda nje, ambalo vilabu vingi vinaweza kumlipa mshahara mkubwa, lakini hawako tayari kulipa hii fedha kwenye klabu.
Hiyo pesa.
Huyu mchezaji anabaki sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kama iliona hii ni kubwa, kipindi kile mnasaini mkataba wewe Yanga na pamoja na Clement Mzize, mawakala wa Mzize wasema na hiki kipengele ni kikubwa, au sio?
Yes.
Sasa wewe umeridhia mwenyewe, sasa hivi unakuja kuleta story kwamba anaonewa, tulete huruma. Hapana, mimi naona kwenye hili bila kupesa macho, Yanga wako sahihi.
Yes. Hii.
Mimi nasema kama wanaona na nafasi ya kumwachia wamwachie, lakini wasimwachie kwa ajili ya maneno ya watu. Wamwachie kama wanaona biashara yao wao, au namna walivyokaa na Mzize, wanaona kwamba hata kama akiondoka hakuna shida, au tunaweka sharti hili ambalo fedha zetu zitaturudi.
Italipa.
Wakati huu ndio wakati ambao mchezaji ukisikia ananunua mkataba wake ndio huu. Kama Mzize anakoenda kuna maslahi makubwa kuliko anayopata Yanga, au sio bwana?
Anunue mkataba.
Anunue mkataba, sheria inaruhusu anunue mkataba ili aende kule aje kama mchezaji huru.
Yes.
Ndivyo inavyotakiwa.
Wakili Omari, tukushukuru sana kwa muda wako kuweza kushare pamoja na sisi. Naamini kwa experience ambayo unayo umeweza kutupa chakula kingine ambacho kitatuanzishia mwendo kwenye kupata ambao tumepata jambo jipya kwa maana kwamba ya elimu kwenye hili eneo.
Asante, asante sana.
Shukran sana. Yes. Bana, huyo ni wakili Omari Kilwanda ambaye ameweza kuungana pamoja na sisi na kuweza kutupa experience, lakini pia tunasema nini, mahitaji yanayo ya msingi yanayohitajika kikanuni pamoja na sheria. Na neno kubwa ukiondoka nalo kutoka kwake ni kwamba Yanga wana haki kwenye hili eneo, watu waache kulialia kutafuta huruma hiyo ya jamii. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kutazama tuweze kushare sasa mtaa pamoja na ambao tupo hapa kwa maana ya mashabiki pamoja na wachambuzi kwa hiki ambacho amekizungumza wakili ambaye Omari Kilwanda ambaye pia ni mwanasheria wa klabu ya Fountain, lakini pia vile vile ni wakala kwa maana ya msimamizi wa wachezaji. Usitoke, back nasi, hii ni Kipenga Xtra East Africa TV na EastAfricaRadio. Mimi ni